Kwa jina naitwa Monica Lusulo Isaya, ni mkazi wa Nzuguni, ni mama mwenye watoto watatu.
Wote wana ulemavu?
Hapana, mwenye ulemavu ni mimi, watoto hawana ulemavu, wako vizuri.
Una ulemavu wa aina gani?
Mimi na ulemavu wa kisaikolojia au afya ya akili ambayo ilinikuta nikiwa shule kidato cha tatu. Badala ya kupata huu ulemavu, nimeteseka sana kwa sababu nilikuwa sijajua jinsi ya kupata matibabu. Lakini badala ya hapo nikaelimishwa na madokta wa Mirembe Hospital ya kwamba akili inatibika. Nikaanza matibabu 2015. Badala ya kuanza matibabu ya kutumia dawa za carbamazepine ambayo inaondoa mawazo, haloperidol inaondoa hasira na phenobarbital inaondoa kuchanganyikiwa. Nilivyoanza kutumia zile dawa mpaka sasa hivi kwa kweli kuna utofauti mkubwa. Ila kabla ya kupata bima hii ya afya ya leo niliyoipokea, nilikuwa na changamoto sana. Kwa sababu ukienda hospitalini wanakuambia dawa zilizopo ni za wagonjwa waliolazwa hospitalini tu. Na mimi ukizingatia sijalazwa, inatakiwa nipewe dawa nirudi nyumbani. Ukienda Makole wanakuambia dawa hamna, mkanunue kwenye maduka ya madawa. Na unakuta sasa inakuwa na mimi sina hela, maana nitafute hela niweze kulisha watoto. Mume alinitelekeza na watoto badala ya kuona na effect ya tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo nitafute hela nilishe watoto, nisomeshe watoto. Na nitafute hela nikiugua mimi, wakiugua watoto, na afadhali ya watoto wataugua mara moja moja. Lakini mimi nikikosa dawa ndo kila kitu kimeharibika. Lakini ikawa inaleta changamoto kubwa sana kwa sababu nilikuwa sina bima ya afya. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia hii taasisi na wadau wote mlioshiriki kunipatia na kutupatia watu wenye ulemavu bima za afya ya akili ambazo zitakuwa ni msaada wetu mkubwa ambao umetushika mikono ili tupate matibabu tukiwa tunaumwa, na hata kama nikitaka dawa hospitalini nitapata kiurahisi, sitokuwa na maswali mengi kama yale ya mwanzo. Naweza nikaenda kwa kugongewa msamaha nikamkuta msamaha katoka. Kwa hiyo ikawa shida, nikirudi nyumbani ni shida. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana, ila ninawashukuru na ninawaombea Mungu awabariki, awafungulie milango pale mlipopunguza waongezee.
Unawaambia nini wadau?
Wadau wote mliohusika, ninawaombea kwa Mungu awaongezee kile mlichokipunguza, aongeze zaidi, na muendelee na moyo huo huo wa kusaidia na wengine, maana kuna wengi nyuma yetu, si sisi tu, bali bado wako nyuma wengi, wako yani nyuma yetu kuna wengi ambao ni wahitaji na walemavu wanahitaji msaada huu. Kwa mfano kama Nzuguni ni wengi, si, yani nilotokea ni peke yangu tu, wengine wako Mkoka, wengine wako wapi, na chama tumeshaanzisha cha walemavu wa afya ya akili. Lakini ninawaambia wadau ya kwamba kupitia hili jambo la bima ya afya muendelee kusaidia na wengine, na Mungu atawazidishia zaidi, atawainua kutoka mlipo kwenda juu.